Zawadi ya mtu mpatie nafasi. Manake kama hauna nyota hauna nafasi. Kama huwezi tatua matatizo ya watu, kama huna uwezo, huna nafasi. Wakati nafuatilia habari za watu kufanikiwa, watu waliofanikiwa, watu walioshinda, watu waliofika mbali, nikagundua kila mtu aliyefanikiwa alikuwa ni mtu anayetatua matatizo ya watu.
Amina.
Hii dunia inatoa pesa kwa watu wanaotatua matatizo ya watu.
Amen.
Kama hauna ujuzi wala uwezo wa kutatua matatizo ya watu, sahau pesa.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, pesa zinakuja mahali palipo na matatizo. Mwambie tena, pesa ziko mahali palipo na matatizo. Mwambie, tell him, mwambie. Pesa, utajiri, hera iko mahali palipo na nini? Na tatizo. If you cannot solve, kama huwezi tatua matatizo kwenye hii dunia, sahau pesa.
Amina. Amen.
Kwa ili uweze kupata pesa, ili uweze fanikiwa, lazima uwe tayari kuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya wengine. Sasa nyota tunaiongelea ni ujuzi, ni uwezo ambao Mungu amekupa. Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Ni kitu ambacho Mungu amekupa, sio kwa ajili yako, bali kwa ajili ya kutatua matatizo. Ndio maana wengi ambao nimekuwa nikiwaambia nyota zenu, mtafuatilia ile nyota unapoanza kuifanyia kazi, sio kwa ajili yako. Amen. Ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya wengine.
Amina.
Hapo ndipo utajiri ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Mimi nikikuombea sasa hivi ukapona, nimetatua tatizo lako, ni hela hizo nimeingiza. Yaani hata kama usiponipa hela kwa sababu nimekuombea, ila mimi binafsi tayari nimeingiza hela.
Amina.
Kwa hela zipo pale unapokuwa tayari kutatua matatizo ya watu. Kwa kama hauna kitu ambacho kinaweza kutatua matatizo ya wengine, sahau kufanikiwa ama sahau utajiri. Sasa nyota tunayoongelea ama nyota yako ni ramani ya maisha yako kwa ajili ya kufanikiwa kwako, ama ramani ya mafanikio. Sasa tunapoongelea ramani ya mafanikio ni nini? Manake ni uwezo Mungu aliokupa kutatua matatizo ya wengine katika dunia hii, ili waweze kuleta hela mfukoni mwako na uweze kufanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Amina yako leo.
Amen.
Nyanyua mkono juu, sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Unaboa. Sema tena fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Sema fire ya nguvu. Mbona mko wengi hapa au masikio yangu?
Fire. Fire. Fire.
Sema tena fire ya nguvu.
Fire. Fire. Fire.
Fungua Mithali 18:16. Mithali 18:16. Mithali 18:16. Nasemaje hapa? Mtu mmoja nisomee haraka haraka. Soma.
Mithali 18:16, neno la Mungu inasema,
Ndio.
zawadi ya mtu
Zawadi ya mtu
umpatia nafasi,
umpatia nafasi. Mwambie mtu mmoja, pasipo nyota huna nafasi. Mwambie tena, kama huna nyota huna nafasi. Aha.
umleta mbele ya watu wakuu.
Umleta mbele ya watu wakuu. Na ukisoma kule Isaya anasema kwamba na mataifa wataijilia nyota yako, wataijia mwanga wa kuzuka kwako. Si kuna mtu naongea naye hapa. Emrudi hapa, anasemaje?
Amen. Mithali 18:16 anasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi, umleta mbele ya watu wakuu.
Aha. Zawadi ya mtu umpatia nafasi, umleta mbele ya watu wakuu. Twende Isaya 60 hapa, anasemaje? Mstari wa 3. Zawadi ya mtu umpatie nafasi. Manake kama hauna nyota hauna nafasi. Kama huwezi tatua matatizo ya watu, kama huna uwezo, huna nini? Huna nafasi. Soma hapa, anasemaje?
Isaya 60:3, neno la Mungu inasema, na mataifa wataijilia nuru yako,
Manake utapata nafasi kwa mataifa,
na wafalme.
wafalme ambao ndio watu wakuu. Sasa sema amina nzuri hapa.
Amen.
Hapa wafalme wanaongelea ni watu wakuu ambao tumesoma huku Mithali 18:16 kwamba uwezo ama zawadi ama nyota itakupatia nafasi mbele ya watu wakuu. Na hapa anasemaje? Wafalme watafanyaje?
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Watauijia mwanga wa kuzuka kwako.
Amen.
Unaweza ukakaa. Sema amina kama tuko wote. Amina yako imelala. Sema tena amina. Manake kama hauna uwezo, nyota ni uwezo. Sema amina nzuri hapa. Sio kwamba utakaa tu unafanya vitu vya ovyo halafu watu watakuijilia. No, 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 no. Eti mimi na nyota. No, no, no. Kuwa na nyota, kusema mimi na nyota sio issue. Nyota ni uwezo. Nyota ni ramani ambayo inakupa access kutatua matatizo ya wengine. Anasema mataifa wataijilia nuru yako. Sio kwamba mataifa tu watakuona unang'aa watakuja. Waje kufanya nini? Wafalme wanakuja kwako kwa ajili gani? Tunaona queen ama Malkia Bathsheba anasafiri kutoka mbali anakuja kwa Suleiman. Tunaona wafalme walikuwa wanasafiri kutoka mbali wanakuja kwa Suleiman. Kwa nini walikuja kwa Suleiman? Kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo ya kutatua matatizo yao. Wafalme hawawezi kimbilia mahali ambapo hamna kitu. Ukiona mfalme amekuijilia, ina maana unacho cha kuweza kumsaidia.
Amen.
Ukiona mataifa wanakuijilia, ina maana unacho cha kuweza kuwasaidia.
Amen.
Ukiona watu wanakukimbilia, maana unao uwezo wa kuwasaidia.
Amen.
Sote tunafahamu wafalme hawawezi kwenda mahali ambapo hamna kitu. Wafalme hawawezi kwenda mahali ambapo ni patupu. Kama Bible inatuambia kwamba na wafalme wataijilia nuru yako, ina maana unao uwezo fulani wa kuweza kutatua matatizo yao, na ndio maana wanakukimbilia.
Amen. Amen.
Amina yako imelala mwanangu.
Amen.
Sasa wengi watu tunaomba Bible, Baba, neno lako linasema na mataifa wataijilia nuru yangu. Mataifa waje, waje wapi? Wapi? Una kipi cha kuwapa? What do you have to offer? Ni kitu gani ulichonacho cha kuwapa? Ni kitu gani wakiijilie kwako? Sio kwamba tutakapo barabarani watu watakuwa nakukimbilia tu for nothing. No. Watu watakukimbilia kwa sababu tunapongelea nyota ni uwezo. Tunapongelea nyota ni ramani ya maisha yako. Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Una uwezo gani? Watu wakukimbilia kwa ajili gani? People go, watu wanaenda kwa watu kwa sababu wanaona watu wana kitu cha kuweza kufanya kwao.
Amen.
Hatutokupaka mafuta hapa tukasema nyota yako imefunguliwa sasa, alafu ukatembea barabarani, alafu ukashangaa watu wanaanza kupigia magoti. Hamna kitu kama hicho.
Amen.
Mpaka utakapoanza kutatua matatizo ya watu, manake tunasema nyota ya huyu mtu imeanza kung'aa.
Amen.
Mataifa wataanza kukuijilia, wafalme watakuijilia, watu watakuletea utajiri.
Amen. Amen. Amen.
Hawatakuja mikono mitupu kwako.
Amen.
Si kwa sababu upo, kwa sababu nyota yako inaonekana, kwa sababu uwezo wako umeonekana.
Amen.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen. Amen.
Manake kama uwezo wako haujaonekana, hautaona watu wanakuja. Kuna maombi tunaombaga ni mazuri, nayapenda hayo maombi, nayafurahia. Mungu, nyota yangu ing'ae. Ing'ae wapi? For what? Hakuna kitu unafanya, hakuna kitu una offer. You have nothing to offer. Sasa nyota yako inang'aa vipi? Watu watakukimbilia vipi? Kwa mfano angalia, nilikuwa namwangalia huyu jamaa mmoja bondia huyu anaitwa ni Mwarabu fighter. Haleluya.
Amina.
Yule jamaa mpiganaji yule, piga ngumi. Watu walikuwa wanamtafuta, nyota yake inang'aa, lakini kwa nini wanamtafuta? Kwa nini wafalme wanamtafuta? Kwa nini wanamuziki wanamtafuta? Kwa nini watu wenye heshima, watumishi wa Mungu wanamtafuta? Ili awalinde, manake ana kitu cha kuofa kwao.
Amina.
Kwa sio kwamba aling'aa tu bure watu wakawa wanaenda tu kwake. No, kuna kitu alikuwa na ofa, kuna uwezo aliuona. My God, tarifena fight.
Amen.
Kuna uwezo aliuona kwake.
Amen.
Ndio maana wakaanza kumfuatilia.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, nyota ni uwezo. Mwambie tena, nyota ni uwezo. Nyota ni ramani ya maisha yako. Manake hii dunia tunayoishi, kama huna uwezo wa kusolve matatizo ya wengine, sahau hela. Mwangalie mtu mmoja usoni, mwangalie, mwangalie. Mwambie kama huna uwezo wa kusolve matatizo ya wengine, mwangalie, usimwogope. Mwambie kama huna uwezo wa kusolve matatizo, forget about money. Hela zitakuwa ni ndoto kwako. Hela zitakuwa ni historia kwako. Ndio maana ninaposimama kusema nataka niwaangalizie watu nyota. Kuna mtu ameingia mle nikamwambia, wow, ninaona kuna kitaki na waka juu yako. Yaani wewe ukitokeza tu mbele ya watu, inabidi watu waanze kupigia makofi. Kuna mtu ambaye nimemwambia vitu kama hivyo.
No, ninapokuambia nyota yako nakwambia issue, problem solver, be a problem solver. Manake na kutafsiria uwezo Mungu aliyouachilia kwako wa kuja kutatua matatizo hapa duniani. Ni watatua matatizo peke yake hapa duniani ndio wana hela, ndio waliofanikiwa, ndio wanaokubali, ndio wanaopata nafasi kwa wafalme, ndio wanaopata nafasi kwa watu wakuu. Manake kama huna ule uwezo wa kutatua matatizo ya wengine, hutopata nafasi mbele ya watu wakuu. Sasa issue sio kutafutua matatizo tu. Haleluya. Ni kwamba matatizo hayo unayatatua pia unatatua kwa staili ipi na kwa njia gani? Uko kwenye njia sahihi pia hayo matatizo. Kuna watu wanajaribu kuongea, wakati unaongea ndio unakosea. Mliwahi kuona kitu kama hicho eh? Sasa bora ningenyamaza, wakati unaongea ndio nimefanyaje? Ndio nimevuruga. Yaani unajikuta wakati unahisi unatatua tatizo, kumbe ndio unafanyaje? Unaharibu. Watu wana matatizo. Watu wana matatizo. Kuna mwanangu mmoja wakati nimeona nyota za wengi kwa kweli, watu wana nyota nzuri, ila ndio hivyo sasa watu wako vichakani. Kuna mwanangu mmoja nilikuwa naona nyota yake, nilipenda sana. Nikamwangalia, nikamwambia ninaona wewe nyota yako ni mdomo. Akaambia nyota yangu ni mdomo kivipi? Nikamwambia wewe nyota yako ninaona imechorwa mdomo. Sasa nikaanza kumtafsiria ninachokiona kule. Ni vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hajawahi kuwaza. Haleluya.
Amina.
Nikamwambia wewe mafanikio yako yako kwenye kuongea. Nyota ya Messi ipo kwenye nini? Kwenye mguu. Nyota ya nani huyu anaitwa nani? Jordan, Michael Jordan ilikuwa kwenye nini? Kwenye mkono.
Mkono.
Nikamwambia ninaona nyota yako iko kwenye mdomo. Akaambia kwa njia gani? Sasa nikamtafsiria nyota yake, nikaona huyu bado hajanielewa. Kwa sababu ni kitu ambacho hajawahi kuwaza hata kwenye kichwa chake. Haleluya. Ni kitu ambacho hajawahi kutafakari hata kwenye kichwa chake.
Amen.
Nikamwambia unamsaidiaje sasa? Nikamwambia wewe utafanikiwa kupitia mdomo wako. Kupitia mdomo kuna namna nyingi. Kuwa mwanasiasa ni mdomo, sawa eh?
Amina.
Nikamwambia kufanya marketing ni nini? Ni mdomo. Kuhubiri ni nini? Ni mdomo. Nikamwambia wewe ninaiona nyota yako ni mdomo. Nikamwambia wewe ili uweze kufanikiwa kirahisi na nyota yako ianze kukusaidia, ianze kukupush, ianze kuambatana na wewe na ianze kung'aa, lazima ufanye kitu ambacho pia nyota yako umepewa, sawa eh?
Amina.
Ukikuta unafanya vitu vya wengine, nyota yako itakukataa, itakugomea. Kwa inabidi pia ufanye kile, uingie kwenye mstari ambao Mungu ndo amekupa, sawa eh?
Amina.
Ukianza kukimbilia mistari ya wengine ndo hayo unakutana kugongana, kukanyagana, kutukanwa, kupigwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa kila mmoja kuna mstari amepewa, kuna njia amepewa ambayo ndio inabidi uingilie njia yako. Hata kwenye riadha kila mmoja huwa anapewa mstari wake. Ukikutwa kwenye mstari wa mwingine unapigwa faini. Umekosea, uko kwenye makosa. Kwa unazuka unahisi unakimbia lakini uko kwenye njia za wengine. Sema amina kama tuko wote hapa.
Amen.
Nikanamwambia kwa mfano. Sasa ndio problem solver, sasa problem solving ninaiongelea. Nikanamwambia kwa mfano, nilikuwa simtabiri, ila nikanamfafanulia sasa kuhusiana na nyota yake. Nikamwambia kwa mfano, Mwanza peke yake tuna maduka mengi sana, tuna makampuni mengi sana. Kuna watu wengi wamefungua makampuni, kuna watu wengi wamefungua biashara, kuna watu wengi wana biashara, wana makampuni, lakini hawajui marketing ni nini, sawa eh? Hawajui mambo ya kumarket, hawajui mambo ya kutangaza biashara zao. Lakini siamini kwamba humu mjini hakuna mtu ambaye hapendi kuona biashara yake inatangazwa. Yupo hata mmoja?
Hapana.
Watu wanataka kuona biashara zao zinatangazwa kwa sababu kutangaza biashara ndiko kuuza. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Nikamwambia unaenda unatafuta watu, unaenda kwenye masoko, ni nyota yako. Sasa hii sikwambii kwamba sasa mwingine akili kuingia ndio ukafanye. Kama sio nyota yako utafeli. Haleluya. Nikamwambia hii ndio nyota yako na watu watakukubali. Nikamwambia nenda tafuta hata duka moja au tafute kampuni moja ambayo unaiona ni kubwa, marketing bure. Unaanza wakuruhusu, unapiga picha, unachukua pale vitu, unatangaza kama ni maybe ni vitu gani, unatangaza ile duka, unatangaza nini, unatangaza, unafanya marketing TikTok. Nikanamwambia what utaanza kupata followers ambao hujawahi kuwaona kwenye maisha yako, na watu wataanza kukufuatilia, watu wataanza kutaka namba zako, makampuni yatakutafuta, Yatataka ufanye marketing kwa sababu wanaona ukuaji wako ni mzuri. Kwa sababu unapoingia kwenye line ya nyota yako, nyota yako itakusapoti na kuna wepesi na urahisi fulani utaupata.
Amen. Amen. Amen.
Akabaki anasema hey, hapo sasa naenda na kuelewa polepole baba. Haleluya.
Amina.
Nikamwambia sasa mnazo nyota lakini hamzijui. Ndio maana Mungu amenipa neema wakati huu niweze kuangalizia watu nyota zao na kuambia. Kwa kitu kama hicho ni kitu ambacho na uhakika hata yeye mwenyewe alikiri. Ni kitu ambacho alikuwa hajawahi kuwaza kwenye maisha yake. Na wengine na wengine. Sema amina kama tunaelewana hapo.
Amen.